Raundi ya kwanza imemalizika.
Bana, mambo vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Alidi Mkupasi aka The Future hapa, akili nyingi mahesabu mengi hapa.
Pambano lako lilikuwa raundi ngapi?
Ilikuwa raundi 6.
Na imechukua raundi ngapi kushinda kwenye hili pambano?
Nimechukua kama raundi ya pili kwa sababu hii ni mara ya pili narudiana naye. Aliomba revenge, kwa hiyo tumerudiana naye. Mara ya kwanza nilimaliza naye, sasa hivi ameshia raundi ya pili.
Hongera sana bwana kwa kushinda kwenye hili pambano. Pambano lilikuwa noma sana. Naona kuna damu mkononi huko, sijui ni za kwako, sijui ni za mpinzani wako.
Za mpinzani hizi. Nilijiandaa kwa ajili yake yeye, alitaka revenge, kwa hiyo tumempa. Kilichomkuta ndio hicho hicho alichokuwa anakitaka.
Hongera sana bwana, pembeni ni kocha wako.
Huyu kocha wangu msaidizi.
Ngoja tumsikize kocha naye anasema nini kocha.
Sawa sawa.
Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Tofalaji Abdalla.
Bwana, nimeona bondi yako kashinda ndani ya raundi chache kabisa.
Yeah, ndo kawaida yetu.
Ongea kitu kidogo kuhusu na bondi yako na kuhusu pambano.
Yeah, huyu ndo bondi yangu na ndo mimi ndo namsimamia. Na hapo ndio tulivyomwagiza, ndo hivyo na ndivyo alivyofanya kaka.
Safi sana, mimi niwape hongera tu kwa kushinda pambano lenu. Okay, tumsikize bondia anasema.
Hapa bwana, mimi na kitu kimoja. Kitu changu bwana, kuna bondia anamuita Ibrahim Mafia. Alikuwa kapigana na bondia kutoka kwetu akashinda kwa knockout round ya pili. Kwa hiyo mimi hapa kilio changu Ibrahim Mafia popote alikuwa alipo najua atakuja kunisikia. Tuna deni naye sisi Boka Jimu. Kwa hiyo siku yoyote ikitokea challenge tunataka tukutane naye kwenye ulingo.
Ongea kwa nguvu nani?
Ibrahim Mafia, Ibrahim Mafia acheza na Saidi Abasi kutoka Boka Boxing Club. Sisi tuna kilio naye na deni naye kwetu, sisi tuna deni naye.
Angalia kamera alafu mtumie ujumbe.
Ibrahim Mafia popote ulipo una deni kutoka Boka Boxing Club. Kwa hiyo popote ulipo jua kabisa una deni na sisi, siku yote tutakuja kukutana. Promoter akitokea aweke hiyo buti.
Asante sana na hongera sana kwa ushindi wako leo.
Poa poa, shukrani sana.
Pambano limemalizika. Refari Rajabu Muhamira shuka juu amemaliza pambano. Refari Rajabu Muhamira mshindi kwa TKO kutoka red corner, blue corner.
Mambo vipi?
Poa kama kawaida jamaa.
Naona pambano lako lilikuwa raundi ngapi?
Raundi 4.
Umefanikisha kushinda kwa raundi ngapi?
Raundi ya pili.
Jitambulishe kwanza.
Naitwa Selemani Omari Hamza.
Okay. Na niliona pambano mwanzoni kwa kama unapoteza, lakini ukaja na nguvu. Nguvu ilitoka kwa kocha au?
Damu ilikuwa haijachangamka. Damu ikichangamka ndio unajua kile lakini damu mwanzo ikachangamka kama nimepooza. Ila damu ilivyochangamka ndio maana nimerudi na kasi.
Toa shout out sana kwa Blcent Media kufika hapa na kuhoji na kushuhudia pambano lako la ushindi ndani ya raundi tatu, raundi tatu eh?
4 4 4.
Okay, toa shout out sana kwa Blcent Media.
Saluti sana kwa BLC Internet Media sijui saluti sana. Mwanzo mwisho msituache, pamoja na sisi.
Refari Rajabu Muhamira amemaliza pambano raundi ya kwanza na sekunde dakika ya 2 na sekunde 42. Mshindi kwa TKO ni Omari Galawa Anthony Joakimu. Tunaendelea.
Ajabu kweli wewe. Laiti inaumiza. Stop, stop, stop. Time box. Kwenda miono mbali wewe.
Stop, stop, stop. Mudi. Mudi. Wewe sometimes unajifua sio mweka karibu muda wote.
Kwenda miono mbali wewe, watu wametoa nauli zetu hapa kurudi mkoa. Raundi ya kwanza kuchelewesha.
Chini juu wewe.
Raundi ya kwanza
Chini juu Mudi. Wewe Mudi chini juu.
Leta na lala wewe.
Sisi Mudi. Sisi Mudi. Sawa.
Pambano limemalizika. Refari Rajabu Mwamila amemaliza pambano. Bondia Blue Corner ameshindwa kuendelea na pambano. Ushindi
TKO kutoka red corner. Raundi ya kwanza imemalizika. Referee Rajabu Mwamini. Pambano la raundi 4. Salum Kipande red corner, Frenki Peta blue corner. Dabi ya Kimara hiyo.
Haya, matokeo yametufikia. Mshindi kwa TKO kutoka Red Corner.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwa majina?
Salum Kipande.
Pambano lako umelionaje jinsi ulivyo?
Pambano langu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu matokeo alionipa. Sema kwa uzito wangu yote atakayetaka mimi poa siku yote muda wote. Sina mengi ya kuongea.
Bana, wewe ndo mshindi wa pambano la leo.
Naam.
Wewe ndo mshindi wetu.
Sawa, nashukuru.
Emu tupe experience ya pambano lako lilivyokuwa ulingoni.
Hamna kujiamini tu. Hamna kingine, mazoezi na kujiamini.
Hongera sana kwa pambano.
Mimi nashukuru.
Okay, jina kwa sauti.
Jina Salum Kipande.
Haya, tuma salamu kwa mabondia wengine ambao hawakufahamu ambao wameshuhudia pambano la leo.
Mabondia ambao wanifahamu kwa uzito wangu yote mimi namtaka muda wote saa yote. Baridi tu.
Hongereni sana. Hongereni sana, hongereni sana.
Nashukuru.
Okay, asante sana.
Poa.
Chini juu waziri tena. Sawa. Uelekezi. Chini chini juu. Sawa, rudia. Rudia tena. Sawa. Sawa. Kwenda chini. Nakurupuka. Sawa, Sawa kaka. Sawa, hivyo mwite, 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 mwite kama hivi. Tumwite kidogo waziri, tumwite.
Raundi ya kwanza imemalizika. Ukishuka hapo Tojo njoo. Second out the ring. Referee Ramadhani Di Castro.
Hauna maelekezo mengi kaka.
Raundi ya pili imemalizika. Waziri Magomana red corner, Masumba blue corner.
Anaongeza raundi mbili. Anainama mtu mwenyewe anakubali. Anainama tumbo kakumbatia.
Pambano limemalizika. Bondia blue corner ameona isiwe tabu, anaruhusiwa. Kuna maisha baada ya ngumi. Safi sana kwa mkubwa. Ukiona maji yamezidi unga unanyosha mikono. Safi. Mshindi kwa TKO kutoka red corner. Haya.
Kwenye ligi dakika moja.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Pambano lilikuwaje?
Pambano ilikuwa kwangu ilikuwa rahisi tu. Sema sasa kwa sababu mazoezi sijafanya muda mrefu.
Kwa nini umegaili pambano, umegailia kati?
Nimegaili kwa sababu sijafanya mazoezi ipasavyo.
Okay, kwa sababu hujafanya mazoezi ndio maana umegaili pambano.
Ndo maana nimeishia njiani.
Kwa umekubali kumpa ushindi Waziri Magombana?
Yani sijakubali. Yeye akitaka turudie, mimi nifanye mazoezi na yeye afanye mazoezi, turudi kwenye pambano.
Okay, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Masunga.
Okay, mwambie Waziri Magombana kwamba hujafanya mazoezi, unamtaka tena ukishafanya mazoezi.
Haya, poa. Yaani namtaka tena kimazoezi, yeye afanye mazoezi na mimi nifanye mazoezi ipasavyo, turudie mechi.
Okay, pole sana kwa kuluzi ile pambano.
Haya, poa.
Makofi kidogo, safi sana. Msanii ametutumbuiza vya kutosha, kizazi kipya hiki. Haya.
Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Waziri Donati Magombana, ni bondia kutoka Boga Gym chini ya Osmani Pendeza na Captain Dunga kutokea Baruti. Natokea Kimara Baruti.
Naona umeshinda pambano kwa raundi chache kabisa. Unazungumzaje pambano lako?
Ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima mpaka saizi niko kiafya, niko poa, nashukuru sana. Ila ule mchezo nilocheza pale kiupande wangu sikupendezewa nao. Yaani bado ninaona bado sijapendezwa nao ule mchezo. Yaani nilikuwa nataka nimpige KO round ya kwanza. Ila hakukaa kwenye zile target zangu, kila ningepomvizia alikuwa mjanja, anakuwa anahama. Ila angekaa kwenye target zangu round ya kwanza tu asingemaliza. Ila alikuwa kukaa kai kwenye target zangu. Kwa hiyo sikupenda ni kile kitu kitokee. Ila tu ndio hivyo, kwa sababu naye binadamu bondia kafanya mazoezi, kateni mazoezi. Kwa hiyo amejitahidi kufikia mpaka pale round ya pili alipofikia.
Bondia mwenzako anasema hajajipanga, hajafanya mazoezi ya kutosha, ndio maana amekubali kusaenda kwenye ile pambano. Wewe unazungumziaje hili swala?
Mimi kwa upande wangu hizi ngumi afu hii professional sio amateur. Hii ni professional. Kama professional mimi huwezi kunikurupusha tu leo kesho na mimi nicheze mechi. Haiwezekani. Professional ambaye hajatambua hawezi kucheza mechi hivyo. Akakurupuka tu akaenda kucheza. Basi atakuwa yeye bado so professional.
Atakufa.
Umeona? Siku nyingine atakuja apotee, sio hivyo. Inabidi afanye mazoezi, zena aje acheze. Sababu hii ni vita, ibale vita. Hizi ngumi. Umeelewa? Tunafanya mazoezi. Kwa anaweza akaja akafa ulingoni. Kwa mimi namshauri hata siku nyingine si akarudia kufanya kitu kama hiki siku nyingine. Ajiandae vizuri, aje afanye mazoezi, zeni acheze mchezo mzuri.
Tuma salamu kwake bondia uliopigana naye.
Pambano linafutwa hilo.
Mimi nachoshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwanza, na nashukuru wale walinipa support yote ikiwemo BLC Empire kwa kunisupport mpaka sasa hapa.
Funge plasta tulishakubaliana.
Nimecheza mchezo wangu, wamenisupport vizuri kuanzia kwenye mavazi, kwenye kila kitu wamenisupport. Kwa hiyo kwanza nawashukuru kwa hiki walichonifanyia. Pia nashukuru mafansi wangu kutoka Kilungule, Kimara Baruti, Mbezi yote kijumla, wilaya Ubungo na DarEsSalaam kiujumla. Nawashukuru kwa kunisupport. Naomba support zao zidi kuziongeza kwangu ili niweze kufika mbali. Nataka nifike level za mbali kama alipofikia kina Mwakinyo, walipofikia kina Twaha Kiduku, nataka nifikie huko. Kwa hiyo mimi naomba wazidi kunisupport niweze kufika ninapohitaji, malengo yangu niyatimize mapema.
Mimi nakupa hongera sana kwa kushinda TKO kwenye mpambano wako wa leo usiku wa tarehe 24. Waambie mabondia wengine ambao watakuona. Tuma salamu kwa mabondia wengine watakao kuona kwamba Waziri Magombana ni nani.
Kwa mabondia wa uzito wangu kilo 57, yoyote, yani yoyote najiona yuko fresh, ajiandae, atume salamu zeni mota zangu watamsikia, cheze mechi yoyote, yani yoyote. Wajipange kwanza kilo 57 yoyote ajipange. Sababu yule sio kilo yangu, yule kilo 66 yule. Ila nimecheza naye, yani sio kilo yangu, alizidi kilo kibao. Mimi kilo 57. Ila kwa kilo 57 yoyote. Yani wajipange. Nipo na kapteni wangu hapa Bana Mustafa Doto.
Ngumi sio mchezo wa kitoto, ngumi ni kazi ujue. Watu wengine wanachukulia kama mchezo wa kitoto, lakini tunasema hivi, sisi tumejipanga, tutakuja tuwaue. Wanakufa, ujue mchezo huu watu wanakufa. Kwa hiyo watoto wengine wanakurupuka tu wanachukulia ngumi hizo hizo, tutakuja kuwaumiza. Sisi tunafanya mazoezi ya kutosha, mabondi yangu nawaamini tuko vizuri. Ujue Boga champion hapa.
Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana.
Safi. Nakubali mwandishi.
Referee amemaliza pambano Ramadhani Vipasto. Refa amemaliza pambano kwa bondia red corner kwa kuto kumsikiliza refa. Mshindi ni blue corner. Prosper John. Prosper John.
Mimi naitwa Baraka Juma aka Mashali aka Manikila hapa. Bwana, mimi nashukuru Mungu kwanza kunifikisha siku ya leo kwa game yangu hii ya siku ya leo nimeweza kupata ushindi. Lakini ndo kama hivyo, mpinzani wangu mwenyewe mchezo wake anaonyesha mchezo mbaya. Anapiga vichwa badala kupiga ngumi anapiga vichwa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaona refa mwenyewe kanipa ushindi mwenyewe, unaona? Unajua? Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa kupata ushindi huu.
Lakini mchezo wako wa leo tumeuona ulikuwa mzuri, ulikuwa upo kwenye hatua nzuri. Ni vile tu jinsi ya mpinzani wako alikuwa anajaribu kutumia vichwa na kukumbatia sana. Wewe unazungumzaje hili swala kwenye mchezo wa ngumi?
Mchezo wangu ulikuwa mzuri kama ulivyoongea. Lakini mpinzani wangu mimi alipaniki, umeona? Na mchezo wa ngumi utakuwa hasira. Wewe njoo vizuri tucheze vizuri tupigane ngumi basi. Sawa? Sasa mpinzani wangu kaja kapaniki. Kaja akapaka na hasira, kama badala kupiga ngumi akawa anapiga vichwa. Umeona? Sasa mchezo gani? Sio mchezo. Mchezo ni ngumi, tupigane ngumi, tu relax fresh.
Okay, hongera sana kwa mchezo wako wa leo, umechukua ushindi, hongera sana.
Nashukuru sana, asante.
Tuma salamu kwa mabondia wenye uzito wako kwamba hapa kwako wewe wasije wakasubiri. Hebu tuma salamu kwa mabondia ambao wenye uzito wako.
Baadhi mimi siogopi mtu yeyote kwenye kilo yangu mimi. Kwenye kilo yangu mimi siogopi mtu yeyote. Kilo 57. Yeyote yule aje mbele yangu, yeyote yule nakanyaga. Yeyote yule.
Okay, hongera sana kwa usiku wa leo. Pongezi sana kwa makocha wako na timu yote ambayo ilifanikisha ushindi wako wa leo.
Shukrani sana, asante.
Yamekwisha tufikia. Matokeo yamekwisha tufikia. Mshindi kutoka Red Corner kwa TKO.
Safi bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Prosper John Alex.
Mchezo wa leo umeonaje?
Mchezo wa leo nimefurahi, nimecheza mchezo mzuri. Kwanza kabisa ni fahari sana kwangu kutokana nimekaa muda mrefu sana bila kucheza game tangia mwezi wa 7 mpaka leo. Ila nafurahi sana kutokana na mchezo wa leo, nimekutana na bondia mzuri, ana mazoezi, ila ndio hivyo kashindwa kuonyesha uvumilivu. Raundi ya kwanza tukaweza kuachia.
Kuna changamoto yoyote ambayo umekutana nayo kwenye mchezo wa leo?
Changamoto kwa mchezo wa leo sijaona. Hamna changamoto nilokutana nayo. Nimecheza game vizuri, nimetoka bila majeraha yoyote, bila maumivu, bila solo yoyote.
Okay, unazungumzia nini pambano lako la usiku wa tarehe 24, siku ya mkesha wa Christmas?
Siku ya leo tarehe 24 nafikiria kwamba ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu hata sikukuu nimeweza kuimaliza salama na nimeweza kuifanikisha vizuri na nitasherehekea sikukuu vizuri kwa ushindi kama huu.
Tuma salamu kwa mabondia wengine wenye uzito wako.
Salamu nawatumia wote wenye kilo yangu, wote waliopangana kwenye kila yangu, wakae wajiandae, kwani safari hii nimekuja na hasira sana kwa sababu anikimbia sana. Kila nikiomba mechi anikimbia, ila safari hii nitawatafuta popote mlipo na nitawalipa mwenyewe.
Hongera sana, hongera sana kwa ushindi wako leo.
Asante sana.
Changamoto za kawaida kabisa.
Mambo vipi?
Bado hajanisumbua, anisumbui.
Jina lako nani?
Jumanne Rashid Juma.
Mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo wa kawaida tu.
Changamoto yote ilikuwa kwenye mchezo?
Changamoto ya kwenye mchezo kutokana na mazoezi ambayo nilikuwa nayo, sija fitness ya mazoezi. Ila ndo game yangu ya kwanza na nalibuti tena. Namtaka tena, naomba tena rematch.
Huyu huyu uliopigana naye leo ambaye
huyu namtaka tena.
Na pale kwenye mchezo tumeona kabisa kwamba kocha ndo aliyekuokoa kwa kurusha kitambaa ndani ya ulingo. Unasemaje kwa nini kocha amerusha kitambaa ndani ya ulingo kukuokoa? Na wewe ulikuwa unataka
Mimi nilikuwa bado punzi ninayo.
Kwa ulikuwa unataka bado ulikuwa unataka kuendelea kwenye pambano?
Ya.
Hebu zungumzia kidogo mchezo, kwa nini kocha akakuokoa kwenye mchezo leo?
Sijadhania kwa sababu yeye ndo sikande wangu ndo alikuwa nje na alikuwa kwa sababu yeye ndo aliona kila kitu cha ndani. Yeah.
Okay,
Kuna maisha mengine zaidi ya baada ya ngumi.
Okay, tuma salamu kwa mabondia wenye uzito wako.
Yeah, na nataka yoyote yule mwenye kilo yangu namtaka.
Okay, pole sana kwa kupoteza pambano la leo.
Yeah. Nashukuru.
Akija toa unamweza.
Mshindi kwa technical knockout kutoka blue corner, Juma Nasoro.
Sijawahi kukutaka. Wewe umesumbua watu unanitaka. Nipo sasa.
Weka maiki hapo.
Kaiza, Kaiza, sijawahi kukutaka. Sogea huku, sogea huku ndo na
Mshikishe zote mbili. Kaa kwa hivi, kaa kwa hivi tunakuona.
Juma Kaiza na Solo.
Sogea hapa, sogea hapa.
Juma Kaiza na Solo. Kwanza ni mwanangu.
Mbona umegeukia huko?
Geukia huku. Afu na mechi ndio hii. Wewe ndio umenitaka na nimekuja
Geukia huku. Geukia huku.
Kaiza, Juma Kaiza na Solo. Juma Kaiza na Solo, kwanza ni mtoto wangu. Afu wewe ndio umenitaka. Sijakutaka, umenitaka. Na nilikuwa nakuvizia tu, nimekupata. Kazi weka, mimi niko fiti mdogo wangu, nimekosa mechi kibao. Niko fiti Juma na Solo. Uko tayari kama jambazi? Weka ujambazi.
Wow, mbaya kama ukisha saini vita unabidi upigane vita. Kama anasaini ajue akae kijua anasaini vita. Juma Nasoro Kaiza hapa sina la kusema. Niko na makocha yangu, kocha Asmani Pendeza na kocha Dunga. Naamini huwezi ukatoboa kwenye anga zetu. Timu Bokajimu hapa Juma Nasoro Kaiza.
Mwezi wa pili tarehe 14 siku wapendanao wanapigana menikadi ya raundi 10 hao. Mwezi wa pili tarehe 14 siku wapenda nao wanapigana hawa. Hapa hapa Mtauzi.
Anakubali, anashinda.
Njoo mmoja huku.
Bana, mambo vipi?
Mgeuzie huku, geuka naye huku.
Mpaka hivi sasa nilikuwa na miaka kama 8 toka niondoke kambi ya Boca Juniors. Ndo katika maisha yangu ya ngumi, katika maisha yangu ya boxing, toka na kuanza jabu right nilianzia Boca Juniors. Ikaja ikafika kipindi ni kama utovu wa nidhamu nikaondoka jimu, ila nidhamu imerejea. Hakuna sehemu ambapo naweza kukamilisha ndoto zangu katika maisha yangu ya ngumi kama Boca Juniors. Nimerudi nyumbani kwa kishindo, hakuna kitu chengine kinaweza kutenganisha zaidi ya kifo. Hakuna kitu kinaweza kunitenganisha na Boca Juniors zaidi ya kifo tu. Mwenyezi Mungu atakuja kunichukua, basi na mimi ndo nimetenganishwa na Boca Juniors. Sina la kusema, mpinzani kama huyo kanitaka atakucheza na mimi. Mara kwanza nilimpiga knockout raundi ya kwanza miaka kama 3 4 iliyopita. Kwa nataka tena, nataka nimuoneshe kama sikumbahatisha. Nilimpiga kwa hesabu, akili nilokuwa nayo na ufundi nilokuwa nao. Naamini kwa walimu niliokuwa nao sasa hivi aweza akatoboa.
Umemwona mama amekuja kutazama mpambano wa leo.
Katika maisha yangu toka nianze ngumi, mama yangu alikuwa ananisapoti sana, mama yangu Biashura Mshamu anisapoti sana katika masuala ya michezo. Ila mama yangu hajawahi kuja katika mechi yangu yoyote kuja kuangalia, kutokana kama mzazi. Nikikwambia mzazi mwenyewe unaelewa, alikuwa anashindwa kuvumilia. Ila siku kama ya leo siwezi kuja kuisahau katika maisha yangu. Mama yangu amekuja kuniangalia na nimeshinda knockout raundi ya kwanza. Kwa naamini hakuna jini wala shetani wala mganga wala nani anaweza kuvunja maisha yangu ya ngumi. Safari yangu naelekea ni Mwenyezi Mungu na mama yangu. Akisema huwezi kuendelea na ngumi, basi mimi sitoweza kuendelea na ngumi. Mama yangu anipa support.
Shika maiki, mpe salamu mama kwamba ulikuja kuchukua ushindi.
Izadi kwa mamangu Biashura Saidi Mshamu, kutokana na sina kusema, mamangu anipa sana support katika mchezo huu.
Akasema akiendelea ataumia. Hivi angeendelea angeishia wapi?
Hajawahi kuja kuangalia mechi yangu. Leo ndo mechi yake ya kwanza kuja kuniangalia, na sio kama alikuwa anipi support, anipa support kwanza yeye mpaka na baba yangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu
Wewe wa Mungu hauna dhambi wewe.
nitapokuja kupata katika maisha haya kuja Juma Nasoro Kaiza hapa, watoto wa Mungu, mtoto wa mama Alhamdulillah.
Hauna dhambi mtoto wa watoto wa Mungu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kashungu.
Hili ndo championi letu kwa mamake. Championi alipoi aliboi. Hili ndo championi la Mungu, mitoto ya Mungu. Alhamdulillah. Tunaua, tunafunika katafunua. Poa, poa. Hata huyo hapo Mwakinyo sijui ya kibabe sijui sijui hapo twakidoko sisi tunamkalisha kwa mitoto ya Mungu. Tunamtaka Ibrahim Class. Tunamtaka Ibrahim Classic. Mitoto ya Mungu inaua, inaponda kinda kilomba. Ibrahim Classic tunakutaka. Tuonekane nao.
Bwana kaka, bila kupinga bwana, Juma Kaiza, Juma Nasoro kapigana vizuri sana, mchezo akauweza. Leo inaonekana shabiki wake hakujipanga. Kwa mashabiki yake alikuja, lakini inaonekana kama si amelewa au vipi, inaonekana namna gani, lakini haeleweki. Ila mwisho wa siku Juma Kaiza, Juma Nasoro kapambana vizuri, amejipanga kisawasawa inavyowezekana na kampiga panchi ambazo zinaeleweka. Kwamba kila akija alikuwa anamdhibiti adui yake, alikuwa anamuelewa jinsi gani alivyojipanga, adui yake alikuwa hajajipanga. Ila Kaiza alikuwa amejipanga vizuri na inavyotakiwa yeye. Ila ambaye anapigana na yeye hakujipanga, alikuja kuja tu kama bondia, lakini sio bondia. Inaonekana ni bondia wa mchongo. Lakini Juma Kaiza ni bondia ambaye anafahamika kabisa, tunaishi naye mtaani kwetu kama kawaida, anafanya mazoezi kila siku na anaweza kufanya ngumi. Na ngumi anapigana kila siku, anapigana kisawasawa inavyotakiwa. Sawa? Juma Kaiza anaweza kazi kila siku, anafanya kazi inayoeleweka, anafanya mazoezi yanayoeleweka. Sio anafanya mazoezi ya kunywa pombe na kuvuta sigara, mazoezi utoyaweza. Juma Kaiza ni bondia ambaye sio mfahamu. Mimi naishia hapo. Juma Kaiza namkubali sana. Kazi anaweza.
Ngumi ndo kazi yetu, ngumi ndo kila kitu kwetu, ngumi ndo ajira yetu. Juma Kaiza, Juma mtu hatari, Simba, mtoto wa baba, watoto wa Mungu. Wamefanya jambo leo, ndio ilikuwa amenikadi kamaliza knockout hapa mapema, tumemaliza. Ndio kama hivyo imeisha, tumemaliza. Bondia.
Wote anamtaka Juma Kaiza muda wote, wakati wowote, tupo yani, tunapigana muda wowote yani, tupo yani, tupo kama tupo yani.